Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Halmashauri ya Mji wa Mafinga imejenga kituo cha Ifingo na kituo cha Bumilayinga, lakini hata hivyo vituo hivi havina huduma kwa ajili ya kulaza wagonjwa kina baba, wagonjwa kina mama na wagonjwa watoto, isipokuwa tu kina jengo la mama na mtoto. Je, serikali iko tayari kutusaidia na kuhakikisha tunapata hizo facilities?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mafinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iliweka mpango wa kujenga vituo vya afya vya kimkakati kwa awamu na ilitoa awamu ya kwanza shilingi milioni 500. Kipaumbele ilikuwa ni majengo ya OPD, maabara, jengo la mama na mtoto pamoja na majengo ya upasuaji na kichomea taka. Lakini vituo vyote hivi ambavyo vimejengwa bado vinakosa huduma ya wodi ya wanaume, wanawake na wodi ya watoto. Na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote kwamba serikali itaendelea kwa awamu zinazofuata kujenga mawodi kwa ajili ya kulaza wanaume, wanawake, lakini pia na watoto, ikiwemo katika kituo hiki cha Ifingo pamoja na Ibumilayinga katika jimbo la Mafinga.
Mheshimiwa, tunaendelea.